Sema tunatoka vitengo tofauti tofauti. Kuna chama women, kuna mama mboga, kuna hizi vikundi ndogo ndogo. Na hizi vikundi ni vizuri saa hizi serikali itilie mkazo kusema kwamba tunatambulika kama wamama wa chama. Pia sisi tuko na katiba zetu ambazo zimetekeleza majukumu kulingana na sheria za Kenya. Pia hizi chama ndogo ndogo, hizi ni vikundi ambazo wamama tunajiomboleza ndani kama wamama, ndio tunasikiza sauti zetu wamama. Yani it's a free space for us women whereby tuna share opinions zetu na difficulties that tunapitia as women. Na saizi hizi vikundi ni mingi saizi sana. Wamama ambao wameshikana katika vikundi ndogo ndogo ni mingi sana hapa Kenya. Na hizi vikundi ni vizuri kama serikali itaweza kututambua na kututambua kwamba ni pia sisi tunataka uongozi hapa Kenya, lakini tunaogopa. Tunaogopa jinsi ambavyo tunaweza kwenda kuchukua uongozi ama tunaweza husishwa kwa uongozi, kwa sababu tunahisi ya kwamba sisi wanawake tumewekwa kando, tumetengwa kidogo. Lakini kama watatusikiza waweze kutoka katika mtaratara ya hii sheria ya Kenya ama tutoke katika nyadhifa tofauti tofauti. Si tunawekewa yule ambaye mwanamke ambaye hawezi kutuzungumzia kama wanawake. Tunataka yule ambaye anawekwa ni mmoja wetu ambaye anatoka kwa hizi shirika ndogo ndogo, mama mboga akichukuliwa. Pia mama mboga wamesoma, pia mama wa chama wamesoma, pia mama ambao wanajitokeza hapa saizi ni wasomi, pia wanaweza kuchukua hizo nyadhifa na wakiweza tambulika, tutafurahia sana kama wamama wa Kenya.
Mimi ni mwathiriwa, mtoto wangu alishutiwa 2016. Hiyo kitu inaniwekaga uchungu sana juu huyo polisi alifuata mtoto wangu mpaka kwa kanisa na akampiga risasi 5, na mpaka wa leo sijawahi pata justice. Na kuna changamoto wa mama tuko nayo, wengine wetu dokumenti zetu zilipotea, na hiyo kitu ndio inatusumbua sisi. Hata tukienda pale tunaambiwa wanasaidia watu wa maandamano, lakini kuongea ukweli, hata watoto wetu waliuawa na polisi. Hakuna kitu naweza pewa irudishe Chris wangu, lakini mimi kama mama nilisema sitanyamaza, nitatumia sauti yangu, nitapasa sauti yangu na nitaongea na nitaongea, juu sitaki hata adui yangu apatwe na ile uchungu ilinipata. 2016 April tarehe 29 saa 5 na asubuhi mtoto wangu akapigwa marisasi 5, na nikauliza kama angekuwa na makosa ndio, kwani jela ni za nini? Hizo jela zimejengewa akina nani? Serikali ikae chini, kama vile mwenzangu amesema, sisi tuko tayari kukaa chini na kuongea, watoto wetu waache kuharashiwa. Wengine hawana hata kazi, na tunachaguana, tunaahidiwa kazi, tunaidiwa vijana na kazi inakuja inawekwa kwa mfuko, hiyo inapotea hivyo. Mimi sitaogopa kusema, inaenda. Kama kitu ikitokea serikali ni kipendeleo, wengine tunaumia, tuliachiwa watoto, hatuna nguvu. Kama sasa mimi ukiniangalia, mimi nimezeeka, siwezi pata mtoto mwingine, my son alikufa tu hivyo. Hii kitu huwa inatuumiza na tuko tayari kuongea. Kama mimi binafsi, mimi nilisema sitaogopa, nitaongea na nitaongea. Kwa hivyo sisi tunataka tu tusikizwe na tusaidike vile tuliahidiwa kama wamama. We are leaders. Wamama wengine wanatuulizanga, nyinyi mnasemanga nyinyi ni machairlady, hizi pesa zikikuja sisi hatuoni. Unaona? Kwa hivyo ndio tunasema sisi tumejiunga vikundi na tuko wengi. Kuna wengine wetu hata wengine wako na uoga, wakiona mtu amekufa tu hivyo wanajificha, wao waongei, lakini wengine wanakunywa madawa kwa nyumba, wengine wameumia. Na ndio mimi kwangu nikasema mimi nitaongea, hata nimejitolea, nitawatafuta wenye walikwama kwa nyumba, tushikane tuongee. Sio lazima tuandamane, lakini we want to dialogue with the government if possible. Asante.
I'm Faith Jenga, na mimi ningetaka kusema si lazima tuwe kwa Kenya yenye tunaharasiwa, tuandamane, tupige makelele. As women, we need to have a listening government that we can sit together and reason. Tuko tayari kusikilizwa na tuko tayari kupeana kesi zetu, tuko tayari kupeana vilio zetu. Ni kwa sababu kina mama tumeteswa, tumetengwa kwa wakati mwingi, na kila wakati tunaona tumekuwa sidelined. So it could be our joy if we could get a government, a listening one, yenye ingetupatia masikio, tukae chini tusikilizane, sababu it is not good ati lazima tupige makelele, lazima tulie. Until when shall our cry be heard? So tungeomba tu Government itusikilize. Sisi tuko tayari kukaa chini na serikali yetu, tuko tayari kuleta vikundi, tuko tayari kuleta kila kitu yenye kuwa partners na government, na ili Kenya yetu iweze kunawiri. Thank you very much, na isonge mbele pamoja.
Isonge mbele.
Thank you very much.
Today's press, we're in solidarity with the civil society. Uchungu ya mwana aujue ni mzazi, na mzazi ni mama. Kama civil society wanatakiwa, who are we as women? Who will listen to us? Who is going to listen to those sons of ours? Hao watoto wanatoka kuuliza accountability na kuuliza na kusema mambo yenye wanataka wafanyiwe, but they are being attacked huko kwa street. Tutalilia nani sisi wamama? Wamama nawauliza, tuulizani hii swali, tutaulilia kina nani? Kama hii serikali itusikizi, kama hao civil societies wanatakiwa, who are we? Tukiwa huko mashinani as women, who are we? So kindly, we are pleading with the government. Let accountability and transparency prevail. Thank you.
It does not mean a woman anafaa kutoka nje so that a protest ndo sauti yake isikizwe. There are many ways in Kenya that we can speak up. And also remember, we as here wenye tuko hapa, we can even write a memorandum tupeleke kwa DPP, tupeleke in a relevant office. So si kumaanisha tutatoka kwa maandamano peke yake. There are many things that we can do as women so that our voice being heard in this country. Remember, women being neglected. We have many issues, femicide issues, our sons and brothers being survivors of Gen Z protest. We have many issues of women. Our resources even are limited according to sisi wanawake ambao tuko organized in our own spaces. So we are coming in one voice. It does not mean ati tutapiga kelele sana ndio tusikike, lakini tuko na njia nyingi sana ambazo tutazitekeleza so that our voices being heard. Na pia tunataka kuambia viongozi wetu that this is a Kenya that we live in. Ni Kenya yangu na yako. Ukiwa mwanahabari ni Kenya yako, nikiwa mwanamke ni Kenya yangu. So we need to protect this country, and even accountability process zikuwe in a smooth manner that mwanamke hatakuwa na uoga kuzisema. Yeah.
Ni mwathiriwa kwa my son, ni survivor wa 2024 Gen Z maandamano, walipigwa risasi akienda wera yake, and tuliambiwa tuko na 1 2 3 yenye watasaidiwa. Up to date tunasikia first batch imepewa, second batch tujui wako wapi, hatujui watoto wenyewe wanasaidiwa aje. So hiyo kitu bado watoto wenyewe wameumia, juu walikuwa watoto wengi wameumia, wako na makovu na hakuna usaidizi yenye mimi nimeona kama mzazi, kwa sababu hata niko kwa hiyo team ya Gen Z Movement Survivor 2025.